Jambo lolote ukalitunza huwa linadumu. Kwa hivyo mifereji yetu tuitunze ili idumu.
Wananchi wa Muyuni C, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, wameipongeza mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kwa kuondolea changamoto ya kukosa huduma ya maji safi na salama ambayo ilikuwa inawakabili kwa muda mrefu. Wakitoa pongezi hizo, wananchi hao wamesema kwa sasa huduma hiyo inapatikana kwa asilimia kubwa, lakini kuna baadhi ya maeneo bado hayajafikiwa na huduma hiyo.
Kwa kweli bwana alimfurahishi sana, kwa sababu ni kilio cha muda mrefu. Ingawa Muyuni kijumla haina shida ya maji, yanapatika ya kwa pande yetu suwe, inabidi tuvuke barabara tunafata mbali. Sasa naishukuru serikali yetu pamoja na ZAWA kwa kusikia kilio chetu cha muda mrefu, hatimaye walete miundombinu na si wenyewe tukajitolea kuchimba misingi, na sasa tunafurahia huduma ya maji. Kwa hivyo sasa maji tunayapata bila wasiwasi wowote.
Kweli maji Muyuni C ndiko kiliko kisima, lakini ndiko maji tulikopata mwisho, na wengine hawajayapata mpaka sasa, kwa sababu kisima hichi kimechimbwa mwaka 1999. Leo maji tujapata 2022. Jana maji yametoka hapa, main line kubwa imepita hivi mpaka Tangini, kurudi phase 2 imepita huko. Hasara ya kukata njia kuleta maji ubavu wa pili ilikuwa ndoto.
Aidha, wananchi hao wameiomba mamlaka ya maji Zanzibar kuendelea kufanya utafiti wa miundombinu yao ili huduma ya maji iwafikie na wengine.
Kwa hivyo naomba na wenzangu waliokuwa hawana maji, kwa sababu nitasema kijiji cha hapa mpaka huku hakuna maji, mpaka mwisho kwa hakuna maji. Mimi ninayo maji, lakini maji ni muhimu kwa sababu tunapata shida sana sana, kina mama tunapata shida kuhusu maji. Kwa hilo ninaloomba pia nakushukuru sana, mchukue jitihada.
Nawaomba tu mamlaka ya maji ZAWA kwanza kuangalia hizi main line za zamani zote, kwa sababu zinavujisha maji sana. Hata juzi ulikuwa na mkutano na mkuu wa wilaya tukampa ripoti hiyo. Maji yanavuja mengi sana Muyuni, na hii taarifa iko muda mrefu. Kuna haja ya kuchukuliwa jitihada za dharura kuja kuangalia hiyo hali halisi. Kama mipira inazibika wazibe, haizibiki basi walete mipya iwekwe.
Tujisajili, kwa sababu tukajisajili kila kidogo tunachokichangia kichawezesha kuitendea matengenezo miundombinu wakati nao haribika. Kwa hivyo na wasi wananchi wenzangu, tuitunze na tujisajili, tuchangie huduma ino.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Muyuni C Hassan Amuri Ali amesema tatizo la maji limetatuliwa kwa 90%, bado kuna 10% ya wananchi ambao hawapati maji, hivyo ameiomba mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuongeza nguvu ili wananchi wote wa kijiji hicho wafurahie huduma hiyo kwa uhakika.
Kwa Muyuni si asilimia kubwa sasa hivi, kwa sababu kwenye asilimia 100 basi tuna asilimia kama, kwa sababu vijiji vyangu bila kosa maji ni kidogo tu, kimoja, viwili, vitatu, kama 90% hivi hii huduma wanapata. Isipokuwa kuna maeneo mengine ndo maji ya ZAWA hayako, wanatumia visima. Kama huku hayajafika, kuna sehemu inaitwa Ndorobo hayajafika, lakini kuna sehemu Kilima Matangi huku Mkatini hayajafika, lakini kuna sehemu nyingine hata serikalini imefika. Kwa maana hiyo kihuduma, ijapokuwa sio wananchi wote waliomiliki hiyo mifereji, lakini hata kwa jirani kwenda chota, mfereji wa serikali kwenda chota. Kwa hiyo asilimia karibu 90 tunatumia maji ya ZAWA.
Akitoa maelezo kuhusiana na tatizo hilo, fundi mkuu wa mamlaka ya maji wilaya ya Kusini Ali Hussein Haji anasema.
Katika kijiji hichi cha Muyuni tuna kisima chetu hichi hapa ambacho kinapeleka maji katika tenki kule, baadaye kinashusha kinahudumia wananchi, lakini ni upande huu huku tu. Sasa kwa upande huu huku kulikuwa hakuna laini hata moja, kiufupi kulikuwa hakuna huduma ya maji. Sasa alikuja wananchi wa Muyuni kuja kuomba na wao wafikiriwe hili swala. Kwa bahati Allah ameleta kheri yake, tumewasikiliza kilio chao. Nimekuja mimi, nimetumwa na mkurugenzi mkuu wangu, nikaja survey, nikaja kuangalia na wao niwapatie hiyo huduma, na Mungu amejalia nimeleta huduma na huduma inapatikana.
Naye afisa uhusiano mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Abedi Musa Sleman anasema mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA imedhamiria kutatua tatizo la maji safi na salama kwa wananchi hao kutokana na miradi mbalimbali waliokuwa nayo, sambamba na kuwataka wananchi hao kuwa wastahamilivu na kuhakikisha wanasajili mifereji yao ili kuendelea kupata huduma hiyo kwa njia iliyo bora.
Pili, wewe mwenyewe binafsi kwa kuangalia muda wako, Maji yanapokuwa ndani mwako na maji yanapokuwa nje, basi yanapokuwa katika nyumba yako inakuwa ni rahisi kuyachota kuliko yanapokuwa nje. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waweke mifereji yao ndani kuliko kuacha mifereji yao nje, ili wapate maji kulipia kupitia mtandao. Lakini chengine ni watoe hofu zaidi, huduma maji safi na salama kwa sasa Zanzibar inapatikana kwa 55%, lakini kuna miradi mingi mizuri ambayo inakuja. Hili nalizungumza kwa niaba ya Wazanzibari wote. Kuna mradi wa Exim Bank unaendelea ambao kuna takriban 20% zitaongezeka hapo, lakini vile vile kuna mradi wa IMF na maeneo ya kusini vile vile hajasahauliwa, kwa mfano eneo la Unguja Ukuu, na kwa vile vile watapata huduma maji safi na salama.
Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali ili kuhakikisha wanaondoa tatizo la maji safi na salama kwa wananchi wote wa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka Muyuni C, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.